Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliyeziumba mbingu na nchi. Ninamshukuru Yesu sana kwa ajili yako, na ninaamini ya kwamba kama umepata neema ya kusikia huu ujumbe utakujenga kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Mungu anatujenga kila kuchapo leo. Leo kwa ufupi sana natamani nizungumze kwa habari ya nguvu ya imani. Na kwa nini nimeleta ujumbe? Kwa sababu tupo nyakati za mwisho, na maisha yetu sisi kama watu ambao tunamwamini Mungu hatuenendi kwa kuona kwa macho, tunaenenda kwa kutazama rohoni, nikiwa namaanisha ulimwengu ambao hauonekani. Kwa nini niseme ya kwamba nguvu ya imani katika nyakati hizi za mwisho? Ni kwa sababu watu wengi wamepoteza imani na Mungu, na watu wengine imefika wakati wamemdhihaki hata Mungu kuona ya kwamba hana faida yoyote kwa sababu hawamuoni. Kwa hiyo nitamwamini vipi huyo Mungu ambaye simuoni, na nitajengaje imani kwa huyo Mungu wakati sina uhakika ya kwamba huyo Mungu anaonekanaje na anasema na mimi kwa namna gani? Natamani nikwambie maisha yetu sisi yanaenda kwa imani, kwa sababu hakuna ambaye anaijua kesho, na kesho yetu sisi imebaki mbele za mikono ya Mungu. Mungu yeye ndio ambaye anajua ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaishi. Ni kwa sababu ulikuwa hujui 2025, ila Mungu amekupa neema, umeiona. Kwa sababu ya imani uliyokuwa nayo ndio maana Mungu amekuwezesha umeiona hii mwaka 2025. Siku ya leo nina ujumbe mfupi sana kusema kwamba mtumishi wa Mungu, enenda kwa imani, mwamini Mungu kwa kila jambo. Unaona mambo yako hayaendi, wewe sema Mungu, mimi bado nakuamini. Ibrahim alimwamini Mungu sio kwa sababu alikuwa anaona, alimwamini Mungu kwa sababu alipata uhakika hata kama haoni. Kuna baadhi ya mambo Mungu akikwambia inawezekana usiyaone katika ulimwengu wa kimwili, lakini katika ulimwengu wa kiroho yanatendeka. Kwa jenga imani kwa Mungu kusema kwamba Mungu, mimi nakutumaini wewe hata kama napitia magumu kiasi gani. Imani yako mbele za Mungu ni ya thamani sana na ina faida kubwa sana kwa ajili ya maisha yako. Ukimwamini Mungu, unampa Mungu nafasi ya kutenda mahali ambapo hakutamani kutenda, na Mungu anaweza akakupa na akakubariki zaidi kutokana na imani ambayo unakuwa nayo mbele za Mungu. Ibrahim alibarikiwa sio kwa sababu alikuwa anatafuta sana au alikuwa anajituma sana. Ibrahim alibarikiwa na Mungu kwa sababu alikuwa na imani. Alimwamini Mungu mahali ambapo anaamini Mungu akishasema ni mwaminifu kukamilisha ahadi yake. Kwa hiyo alisimama mbele za Mungu sio kwa sababu anaona, alisimama mbele za Mungu kwa sababu ana uhakika na Mungu kila alichokisema kitatendeka, kina wakati wake. Mimi natamani kukumbushe tu ya kwamba mwamini Mungu katika kila jambo. Mungu alisema ufanye hiyo biashara, fanya. Mungu alisema ya kwamba ukae kwenye hiyo ndoa, kaa. Mungu alisema ya kwamba uzae watoto na hao watoto uliowapata ni wa kwako, kaa nao hao watoto wale. Kama Mungu alikwambia kwamba nenda chuo, nenda chuo. Yeye ni Mungu mwaminifu, atakuwa pamoja na wewe, nenda tu na imani. Mungu alikuahidi ya kwamba atakuwa pamoja na wewe kwenye shughuli zote ambazo unafanya, na muda mwingine haupati mafunuo namna gani ya kutenda katika hilo ambalo unafanya. Nenda mbele za Mungu, sema Mungu, mimi bado nakuamini. Imani ni ya muhimu sana kwa mtoto yoyote ambaye anamtumaini Mungu. Hatuenendi kwa kuona sisi, tunaenenda kwa imani. Na kwa sababu tunaenenda kwa imani, ni historia ya maisha yetu sisi yanajengeka katika mfumo ambao hauonekani. Katika ule ulimwengu ambao hauonekani, mimi na uhakika na kesho yangu ya kwamba Bwana atafanya jambo jema kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na kwa sababu hayo yote ameyatamka katika maandiko yake matakatifu, mimi nina uhakika ya kwamba utafanikiwa katika kila jambo ambalo unafanya. Na kwa sababu hiyo na kuombea Mungu aijaze imani yako isije ikaanguka. Kama jinsi ambavyo Yesu Kristo alimwombea Petro, akasema nimekuombea imani yako isitindike, na utakapoongoka uombee na wenzako. Vivyo hivyo nakuombea na wewe mtumishi wa Mungu ya kwamba imani yako isitindike wala isianguke wala usirudi nyuma. Bwana yupo pamoja na wewe, atakusaidia katika kila pito ambalo unapitia kwenye maisha yako. Na kwa sababu huo ni uhakika wa Mungu aliyouachilia kwetu, hilo ni neno ni amina na kweli. Na kwa sababu hiyo Mungu akubariki sana. Ubarikiwe na Bwana. Amen.